Grey, Unajua wazazi walituambia kwamba bangi ni mbaya.
Naam.
Bangi inaharibu masomo.
Hapana. Mimi nina mifano kabisa ya watu ambao wamefanikiwa na walikuwa wanavuta bangi. Darasani kwenu kuna yule mtu ambaye alikuwa anavuta bangi ila akaja kuwa TO.
Yupo, yupo, yupo. Alifaulu kabisa. Akamaliza chuo Na ameajiriwa.
Umeona? Umeona? Okay. Kwenye mafanikio Wiz Khalifa.
So I we smoke weed, we're just having fun.
Ana mahela kibao, hakuna anayemchomoa.
Kumbe bangi na faida eh?
Sana.
Ehe.
Wazazi wetu walituambia kwamba tusinywe pombe, pombe ni mbaya.
Uongo.
Ukinywa pombe hautapata mafanikio.
Uongo, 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 uongo. Kwa sababu kuna pombe mpaka za laki, 200,000.
Ha.
Watu wananunua. Kwani wananunua maskini? Kumbe ukiwa mlevi una hela.
Ulevi una fedha. Yeah.
Sasa angalia mtu mbaya anatumia
Kabisa. Yaani unajua mtu anakaa anaenda na spendi pale kitambaa cheupe kama milioni
for one night.
Usiku mmoja.
Aya, kumbe ulevi una faida Yeah.
sana.
Alafu wazazi wanakuambia kwamba usiwe mzinzi, usipende wanawake, wanawake wanamaliza hela, unakuwa maskini.
Hapana. Hiyo hata kwenye Bible Solomon alikuwa na wake 1000. I mean, yeah. Mimi ni
Sasa kitu kinachoniumiza kichwa, mtu anahonga hadi gari Anahonga wanawake, tena sio mmoja, mwingine anampangishia Masaki, mwingine anampangishia Mbezi, anampa na gari.
kabisa.
Kumbe uzinzi una hela
sana. Mimi kuna jimama linanitunuku hapo gari IST soon.
Yesu, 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 Yesu. Wewe wazinzi Utafanikiwa
sana. sana.